Seneta wa Kakamega Cleophas Malala sasa anasema atawasilisha mswada bungeni kufutilia mbali huduma ya vijana ya NYS kufuatia kupotea kwa mabilioni ya pesa katika idara hiyo.
Na Malala amesema kwamba huduma hiyo igatuliwe iwe chini ya usimamizi wa kaunti.
Stephen Letoo ana taarifa hiyo ya mseto wa siasa za ufisadi.
Siasa za ufisadi zimeonekana kuchacha Jumapili hii katika sehemu tofauti nchini, huku wanasiasa wakirushiana cheche za maneno kuhusiana ni nani wa kulaumiwa. Katika kaunti ya Kakamega, seneta wa kaunti hiyo Cleophas Malala akiandamana na wabunge wengine amesema kuwa mswada wa kuvunjwa kwa NYS uko kikangoni.
NYS ifutiliwe mbali, ivunjwe, kila kaunti ikuwe na NYS yake. Hiyo pesa ipelekwe kwa kila kaunti, ikipotea inapotelea hapa Kakamega.
Wabunge hao wakielezea sababu za bunge kupunguza bajeti ya shirika zilizotajwa katika sakata za ufisadi ikiwemo NYS, huku mashirika ya upelelezi yakiwemo EACC, DCI na ofisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali yakipata ongezeko kubwa katika bajeti itakayosomwa Alhamisi hii.
Kesho tukienda katika bunge, we suspend the funding of NYS mpaka tujue ni nani aliiba ile pesa ingine kwanza, ndio tuwapatie pesa tena kwa hii budget.
Kama ulikula NYS, enda ndani please, na kama uko kwa kiti resign.
Because we have seen some politicians making a lot of noise that their people are being targeted. I do not think we need to allow politicians to start diverting our attention.
Ni vita hivi vya ufisadi hata hivyo ndivyo vilivyochochea siasa za leo katika bonde la Ufa, huku seneta wa Nandi Samson Cherargei akishikilia kuwa vita dhidi ya ufisadi umeelekezwa upande mmoja wa serikali.
We want this corruption to be done without political witch hunt. And we want to tell the EACC, DCI, and the Director of Public Prosecution in this country, they must be serious in their work.
Rais ameamrisha ya kwamba wezi wote watafutwe, washikwe, wapelekwe jela.
Suala tata hapa likiwa sakata ya ufisadi katika shirika la Kenya Pipeline ambako mkurugenzi mkuu Joe Sang alimulikwa. Katika kaunti ya Bomet, gavana wa kaunti hiyo aliongoza hafla ya makumbusho ya dadake marehemu Lorna Laboso katika eneo la Sotik, ambapo alitumia fursa hiyo kumpigia debe naibu rais William Ruto.
Lakini for sure tukienda pamoja na hao watu wa Western, tukienda pamoja, sijui, sioni kama tunaweza kukosa hii kiti.
Hatimaye katika kaunti ya Nairobi, Seneta Johnson Sakaja na kinara wa ANC Musalia Mudavadi walihudhuria ibada tofauti katika eneo la Lang'ata na Mariakani mtawalia na kukashifu janga la ufisadi.
And since we're in the day of handshake, hakuna mwizi wa Jubilee, hakuna mwizi wa NASA. Even if it is my colleague, funga. Kama mtu ameiba, funga. So what Kenyans can see that you do not get away with it.
Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.